Kile ambacho tumekiona mitandaoni, mke wa Mkubwa Fella akilalamika kwamba aliwasaidia Mkubwa Fella hawamsaidii katika hii hali yake ambayo anayo sasa hivi, anaumwa vitu kama hivyo. Sasa tukamfuata Dudubaya kaongea ya kwake ambayo yeye ameyaona, nikasema ngoja nipate kupata tathmini yale maneno. Kwanza interview uliona?
Ah, interview nimeiona. Hey, Mamba. Ah, nimeiona interview Mamba. Interview yake nimeiona na kaongea aloyaongea, nimeyasikia mengi sana ambayo mengine naweza kusema kwamba sio sahihi katika aloyaongea, mengine tunaweza kusema kwamba sio busara pia kwa yeye kuyaongea, lakini nimeyasikia maneno yake na interview yake nimeiona, lakini kibinadamu, mimi nipo katika kibinadamu. Kwenye swala zima la kibinadamu, tungeacha kwanza haya mambo ya huyu kaongea hiki, huyu kaongea hiki, huyu kaongea hiki. Kibinadamu, mtu yuko kitandani, umenielewa? Ni mzani busara ingetumika au ingetumika jambo moja la msingi kwamba tumuombee kwanza, tuionee huruma kwanza ile familia, ndiyo mbali na yote ambayo wao wamepitia huko, lakini kwenye swala zima la mtu anapokuwa kitandani na akapoteza fahamu, ni kuiombea kwanza ile familia ipate nguvu kwa kipindi hiki kigumu ambacho wanauguza, then ni kumwombea ule mgonjwa mwenyewe aweze Mwenyezi Mungu kumwafu akapona, then kukaa naye sasa kumwambia bwana mzee, sikiliza, kipindi uko kitandani bwana, huku yaliongelea kaza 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 kaza, kumbe kuna watu bwana mwakwaza kaza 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 kaza. Kinyongo sio kizuri kwenye maisha, kwa sababu hata vitabu vinasema hivyo. Kinyongo sio kizuri kwenye maisha. Ina maana unapopatikanika watu wanne au watano wote wana kinyongo na wewe ni mbaya. Kwa hiyo yule tumuombee kwanza apone, then aekwe kitako, asemwe